Changamoto sisi tunayoipata hapa, kwanza huu mradi ulivyoletwa hapa haukushirikishwa na wananchi. Lakini changamoto iliyokuwepo hapa, tulichimba mitaro wenyewe, tukafanyaje kila kitu tukatekeleza jinsi walivyokuwa wametaka wao. Basi baadaye wakatuambia kwa mradi umekamilika. Walivyosema mradi ule umekamilika, tulivyofika hapa kuangalia mradi ule jinsi ulivyokamilika, sivyo, kutokana na pesa Mheshimiwa Magufuli alivyoleta nyingi na matengenezo ya hapa yakawa ni madogo. Kuangalia maji yanatoka mara moja kwa wiki.
Tuna shida kubwa ya maji hapa, tuna mwaka mzima na kitu maji hatupati. Nataka maji yatoke, na huu mradi hatukukabidhiwa sisi.
Maji hatuna. Maji haya ya kwenye kisima tunachota kwa wiki mara moja, visima vingine hayatoki. Tuna shida sana ya maji.
La kwanza ilikuwa ni la mpango wa haraka, kwamba sasa tufanye hapa kwa mpango wa haraka kujifunza ni kitu gani kinaweza kikafanyika. Lakini la pili ilikuwa la mpango wa muda mrefu, kwamba sasa hivi tutafute chanzo kingine na ikaonekana kwamba kipo ambacho sasa kitasaidia wananchi hawa. Kosa la kwanza mimi naamini ilikuwa ni design, inawezekana ilikosewa. Kwa sababu siku tumekuja hapa tulishindana mimi na mhandisi aliyekuwepo hapa. Anachokuelezea upande wa pump, anachokuelezea upande wa upatikanaji wa maji. Unaona pump, mimi sio mhandisi, lakini akikuelezea uwezo wa pump na uzalishaji wa maji unaona kuna tofauti. Ingawa alieleza kitaalamu, lakini mimi niliconclude kwamba inawezekana kuna tatizo la design. Ushauri wangu, la kwanza tuharakishe hili la kujifunza kilichoko hapa. Lakini la pili twende kwenye mpango ule wa muda mrefu.
Tuliwaahidi wananchi kupata maji safi na salama. Katika ilani yetu inaeleza kwamba namna gani ambavyo tumekusudia kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani, kwamba eneo la wanapopata maji lisogezwe, apate maji eneo ambalo ni karibu. Kwa hiyo iko kero katika eneo hili la Chumbandosi, upatikanaji wa maji pamoja na serikali kuleta hela nyingi, lakini bado tunazo taarifa kwamba maji hayapatikani ya kutosha.